Habari mtazamaji wangu wa Matukio Live, hii hapo unapoona mbele ni klabu ya Simba ambayo wanafanya mazoezi ya mwisho kuelekea mechi yao kati ya Al Hilal ya Tripoli siku ya kesho katika uwanja huu wa KMC ambao Simba wanaotumia kama uwanja wao wa nyumbani.
Mchezo wa kirafiki kati ya Simba Sports dhidi ya Al Hilal Press na staff Simba Kasoro wale ambao waliitwa katika timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars, na wapo wachezaji ambao pia waliitwa katika mataifa mengine kama Laudit Ronaldo, vile vile Musa Kamara nao wapo hapa.
Pale tunamuona Fernandes Deborah akiwa katika mazoezi, tunamuona Kibu Dennis na vile vile tunamuona Awesu Awesu. Hawa ni wachezaji wa klabu ya Simba ambao kesho watakipiga mchezo wao wa kirafiki kuelekea katika kombe lao la shirikisho na klabu hiyo Al Hilal Tripoli ambao hawa sio mara ya kwanza kukutana katika wawili hawa sio mara ya kwanza kukutana katika mchezo wao.
Nafikiri muda wako fika kuondoka. Kwa hiyo tuwasubiri wale ambao ratiba yao inawatuma kuenda baada ya mechi ya kesho ya kirafiki, basi waondoke.
Na hapo mbele naona Awesu Awesu akiwa anainua miguu michezo hii, kwa sababu kila mtu anajua kipaji cha Awesu Awesu ambaye alitokea hapa KMC na kukiwasha vizuri katika klabu hii ya klabu ya Simba.
Na kama unamtizama ni Jean Charles Ahoua, huyu Kibu Denis Mukwala naye pia ni miongoni mwa wachezaji ambao waliitwa katika timu ya taifa ya Uganda. Kwa hiyo kama unavyoona mezani Yassin Selemba,
Na vile tunamwona kocha wa mazoezi akiwa anawaelekeza wachezaji wao kwa ajili ya mchezo huo ili wapate ushindi na kuelekea shirikisho na kufanya vizuri, huenda na akachukua kombe akaleta hapa nchini kwetu Tanzania.
Joshua Mutale naye huyu tunamuona ambaye pia alikuwa mazoezi mara kupata alama katika mchezo ambao ni Ibra Fernandes Mavambo yuko hapa katika uwanja wa mazoezi kama jinsi ambavyo unamtazama, na lakini vile tunaona Jean Ibra mazoezi na
Tunamwona pia vile Che Malone Fondoh ukuta Yeriko ambaye naye akiendelea na mazoezi kama unavyomwona hapo mbele akiwa analukaluka, tunamwona akikimbia akienda katika vile ambavyo vya blue, na vile vile tunamuona kocha wa klabu ya Simba, kocha msaidizi akiendelea kuwafundisha wachezaji hawa, na vile vile
kwa hiyo ni kama kawaida tunaona kutazama vile Chamou Karaboue naye huyu hapo, ingawa watu bado wana maswali mengi juu ya kiwango chake, tumeona uwanjani
tunamuona Baba Esther akiwa katika mazoezi mazito kwa ajili ya kesho ili kupata ushindi huo, na bila kumsahau Kagoma ambaye huyu majuzi kati alikuwa na mgogoro na klabu ya Yanga, lakini hatimaye wakamruhusu wakamwachia mchezaji wao na akacheza kama mechi ya mwisho ambao waliibuka na ushindi wa bao 4-0 na Fountain Gate.
mechi yao ya Jumapili ambayo iliwakutanisha na goli 1-0, lakini ndiye akawa amechukua nafasi kwa zaidi ya asilimia 20% kwa maana yeye ndiye anatarajiwa wa kuanza naye, lakini Valentino Mashaka au Valentino Mashaka naye pia kumbuka ni nyota huyu akiwa ametokea kule Geita Gold, na kwa sasa ana mabao 2 mechi mbili na amefanya mzuri wa kiwango chake.
Na siku ya leo hapa wanaendelea na mazoezi yao kwa ajili ya ushindi ili kufanya vizuri katika klabu ya shirikisho ambao pia tumeona katika klabu ya NBC wakianza vizuri kwa mabao 7 kwa jumla katika michezo mbili walizozicheza, na vile vile tunamuona mchezaji huyu wa klabu ya Simba
Kwa hiyo ni swala la kusubiri kuona kwamba kila kitu kitaenda kama kilivyopangwa, kama jinsi ambavyo tunatazama.
akiendelea na
Na mazoezi haya yanasimamiwa na msaidizi Suleiman
mazoezi haya. Tunamuona Mukwala akiendelea na mazoezi hapa hapa uwanja wa KMC kama unavyomuona akiendelea na mazoezi yake ya mwisho hapa uwanja wa KMC.
Kama unavyomtizama Awesu anasema ana matumaini makubwa sana kwake kwamba mali imo, na hakika mali imo kwelikweli, kama ulivyomtizama katika michezo iliyopita.
Na bila kumsahau klabu hii wengi ni wachezaji wa geni, lakini wamekuwa wakifanya vizuri katika ligi yao.
Kutoka anaingia kwenye sabu na kuichukua vizuri mwalimu kwa mchezo wa pili.
Na kama hapo mbele tunavyomuona, tunamuona vile vile mchezaji huyu wa klabu ya Simba
Na kama na Simba wana matumaini makubwa sana juu ya Awesu Awesu kulingana na usajili wake kuwa na utata,
Joshua Mukwala vile tunamuona akiendelea na mazoezi haya katika uwanja huu wa KMC ambao Simba wanaofanyia kama uwanja wao wa nyumbani.
kuwa ni KMC ambao ndio wenye uwanja huu. Kwa hiyo Awesu Awesu anasema kwamba arukaruka kuingia barubaru damu
Na vile tunamuona
lakini mbele ya Kibu Denis Prosper pale tunaona Lionel Christian Ateba.
tumeona tena na yule akiongoza msafara katika mazoezi yao ya kwanza, Che Malone Fondoh ukuta wa Yeriko, bila
Huyu bwana wao wanasema kwamba ni mchezaji ambaye ana majina ya wachezaji wakubwa duniani.
kusahau tunamuona vile vile na Kagoma pale akiendelea na mazoezi ya viungo ambao kama wana kimbia kimbia, na vile vile tunamuona
Tunazungumzia Lionel Messi na Cristiano Ronaldo. Ndio Ronaldo, Lionel Christian Ateba. Kwa hiyo wanasimba msimu huu wanatarajia kuona ule moto mchanganyiko Cristiano Ronaldo na Lionel Messi kuiona kuishuhudia live hapa Tanzania.
wamemaliza mazoezi yao ya kwanza, na tunamuona hapa kocha wa mazoezi akiwaelekeza namna nyingine ya kufanya mazoezi kama tunavyojionea hapo mbele, na tunaona kule akiwafuata kundi la kina Che Malone Fondoh na kuwaelezea jinsi ya kufanya hayo mazoezi, na vile vile akija katika
Kuona makubwa sana lakini jambo ambalo Messi kwa namna moja ama nyingine ana matumaini makubwa sana kwenda akiangalia baada ya mechi ya mwisho matumaini makubwa sana kumzungumzia Lionel Ateba, ingawa kawaida Tanzania zake kulingana na yale
mazoezi ya hawa kina Kagoma, huyu mchezaji hatari na akiendelea na kuwafundisha. Na vile vile wote kwa ujumla tunaona wachezaji hao wamegawanyika katika makundi, kule akiongozwa na Che Malone Fondoh, upande wa pili tukiona tukiongozwa na unamwona pale Kibu Dennis akiendelea na mazoezi akiyafanya, na vile vile tunamuona Deborah Fernandez, na vile vile tunamuona Mukwala wakiendelea na haya mazoezi katika uwanja huu wa KMC kwa ajili ya mchezo wa kesho International Friendly Match ambao mechi itachezwa hapa hapa KMC wa saa 10 kamili jioni.
Lakini swali pia kwamba Simba ni kama vile alikuwa na dinari sana masuala ya mshambuliaji kwa pamoja na kwamba alikuwa amechukua goli moja miongoni mwa nafasi, lakini mazoezi ya pili kama tumeenda kuupata msimu huu, watu wanataka kuona je, yale ambayo yanazungumzwa ni ya ukweli ama yanatungwa.
Tunamwona pale kocha akiendelea kuweka vizuri video vya mazoezi, na tunamuona pale.
Kama jinsi ambavyo wanazungumza.
Mchezaji kutoka hapa hapa klabu ya Simba akiendelea na mazoezi na hapa
Tusubiri, wanasema muda ndio rafiki wa kweli kuhusiana na kile ambacho kinaendelea hapa. Tusubiri kuona kwamba je, yale ambayo yanazungumzwa itakuwa ni kweli ama si kweli.
haya, kocha akiendelea kuwapa maelezo kwa ajili ya mazoezi ambayo yanaendelea hapa uwanja huu, na kama unavyoona wachezaji
Hapo zungusha kamera sasa, ukizungusha
wakiendelea kufanya wakiendelea huku uwanja wa pili kwa ajili ya mazoezi mbali mbali.
huyu hapa Ateba, Ateba, Ateba huyu hapa. Muda mwisho.